Kwa wale watu ambao mmetamani kuimba na mjafanikiwa, nimekuja kuwachukua tuende kwa pamoja. So hii video ni yako. So katika kuimba, kuimba kwa kawaida na kuimba kwa mitambo ni vitu mbili tofauti. Kuimba kwa mitambo unafaa ukuwa umejua vitu ngapi? Viwili. Beats na rhythm. So ndio unasikia wanakuambia we unaenda off beat, we unaenda off key. Off beat ni ile kitu inapiganga tu tu, hiyo ndio off beat. Alafu sasa key unaenda off key. Off key ni ile kitu sasa anafinyanga hivi, hiyo ndio key. So nataka kuanza, tuanze na rhythm, tuanze na beat. Tunaanza na beat, off beat. Beat unafaa uenda aje? Na kwanza tofauti ya kuimba kati ya mitambo na kawaida, tofauti ni gani? Ukiimba kwa mitambo kuna vitu unafaa uzingatie. Alafu ukiimba kawaida, hiyo ni kawaida tu. Kwa mfano, nimeanguka miguuni pako nikuabudu. Hiyo ni ya nini? Hiyo ni ya kuimba kawaida, si ndio? Sasa tukienda kwa kuimbaji ya kuimba kwa mitambo, haufai kusema nimeanguka. Unafaa kukua una pause, una relax. Kwa mfano sasa, kwa sababu kuna vitu keyboard inajaza, unaacha ka nafasi kidogo ka space. Kuna vitu keyboard inajaza, ndio kwa sababu hapo muziki inakuwa vizuri, au utaenda off key. So kwa mfano nikiimba hiyo wimbo, nimeimba kwa pasipo na mitambo, lakini sasa nikiimba na mitambo nitaimba hivi: nimeanguka miguuni pako nikuabudu Mwokozi Yesu. Sio nimeanguka miguuni pako. Hivyo hapana. Nimeanguka miguuni pako. Nafahamu hapo tumeelewa. Sasa tunaenda kwa beats. Utafanyaje ndio ushike beats? Kwanza beats ni venye unafaa kuimba ndani ya beats, unafaa kuimba hivi ndani ya beats. Hii ndio beats. Sasa wakiweka beats hivyo, usianze kuimba off. Nimeanguka miguuni pako. Unaisikiza vile inaenda tu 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 tu, na unaanza hivi: nimeanguka miguuni pako nikuabudu Mwokozi Yesu. Unaona hapo uko ndani ya beat, na kama uko nje ya beat itaenda hivi: nimeanguka.